Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa zamani wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya ulawiti ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Mwanza baada ya mahakama hiyo kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na pande zote mbili. Katika uamuzi huo, hakimu Eliki Malei amesema mahakama hiyo baada ya kupitia maelezo ya ushahidi na vielelezo vinajiridhisha kuwa hakuna muunganiko wa ushahidi unaoweza kumtia mshtakiwa Dr. Yahaya Nawanda hatiani. Aidha, hakimu Eliki amesema kuwa mahakama imefikia uamuzi huo kwa kuzingatia mambo matatu: ushahidi wa kisayansi, maelezo ya mashahidi na uchunguzi wa kidaktari, ambapo katika mambo haya yote matatu hakuna ushahidi au hakuna vigezo vilivyoendana na kesi aliyotuhumiwa.
Uamuzi hukumu. Kwa majina naitwa wakili Alex Mgongolwa kutoka Dar es Salaam. Leo ilikuwa inakuja kesi ya Nawanda kama mlivyokuwa mkiifuatilia, ambayo imesikilizwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo leo ulikuwa ni uamuzi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mahakama imemwachia huru kwamba shtaka hilo halikuweza kuthibitishwa, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu. Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha, upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote, utetezi hali kadhalika ilikuwa hivi. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru. Kwa hiyo iliyoshinda ni haki. Haki ndiyo iliyokuwa inatafutwa kwa kuona kwamba tukio hilo kama kweli kosa la jinai la aina hiyo ilikuwa limetendeka au hapana. Kwa hiyo kwa sisi tunayeheshimu utawala wa sheria tunaona kwamba uamuzi wa mahakama ndio ambao tunaufuata na ndio ambao ni uamuzi wa haki.
Kama alivyosema wakili mwenzangu upande wa utetezi Bwana Alex Mgongolwa, kwa sababu swala ni kwamba ushahidi upande wa jamhuri umekosa muunganiko. Kuna ushahidi wa msingi ambao haukuletwa. Sasa usipoleta ushahidi wa msingi, ina maana hayo mashaka yanaamuliwa kwa faida ya mshtakiwa. Lakini kama alivyosema hakimu, nafikiri mlikuwepo, hakuna ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari na wakuleta, kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, ungekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi haukuletwa. Alafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa isingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa. Hakuaminiwa. Ushahidi wake ukiuangalia na ushahidi wa mashahidi wengine ulikuwa unapingana sana. Kwa hiyo nadhani ndio msingi wa haki huo, kwamba ni mtu anathibitishwa kwa ushahidi, sio tuhuma. Waswahili wasema maji ya moto hayachome nyumba. Pia kuteleza sio kuanguka. Basi kama alivyosema mshtakiwa mwenyewe alivyoachiwa, alisema labda hii ilikuwa ni ajali ya kutengenezewa tu, sababu ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo basi ameonekana alikuwa na hatia kabisa, tangia mwanzo alikuwa na hatia. Hatuwezi kwenda katika hatua kwamba
Kauli yako.
Kauli yako.
Maamuzi ya mahakama.
Baada ya
Namshukuru tu Mwenyezi Mungu
Ino.
Ndio.
mwingi wa rehema, lakini nashukuru familia yangu, nashukuru mahakama imetenda haki, mshukuru kakangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu na utukufu ni wake Mungu. Asante sana.